Karibisheni wote katika vipindi hivi maridhawa kabisa vya afya, na kama nilivyowaahidi jana, leo ni kwamba tunao ugeni na tumefanikiwa kama jinsi tulivyotambulishwa na mtangazaji wetu ndugu yetu Tanda kwamba tunao hawa wataalamu wetu waliotufikia, ambaye mmoja ni Agripina Masao, yeye ni mratibu wa ukimwi wilaya, lakini pia tunaye dada yetu Daktari Shao, yeye atakuja hapa naye yuko kutoka katika hospitali ile ya Huruma. Hivyo kama nilivyowaambia, nilikuwa nikizungumzia sana habari ya kulinda kinga ya mwili na lishe, na niliwaambia kwamba mojawapo ya kitu kinachosababisha kinga ya mwili kuharibiwa ni pamoja na maambukizi ya VVU na ukimwi, na nikaona sio vema mimi kuendelea kuyasema. Ngoja sasa tuwaite wenye kitengo ambao wataelimisha sio tu jamii ya hapa Rombo, lakini pia Tanzania nzima wanaotusikiliza. Na hivyo endelea kukaa karibu na redio yako, lakini wewe uliyeko karibu tega sikio lako uweze kusikia kile ambacho wataalamu wetu watatuambia. Dada Agripina, karibu sana.
Asante sana mchungaji. Bwana asifiwe. Hongereni kwanza kwa mkutano mzuri. Mbarikiwe sana. Tunapenda kumshukuru Mungu ambaye ametukutanisha hapa katika mkutano huu. Pia tunashukuru kamati nzima ya maandalizi ya kutualika tuje tuongee na jamii nzima ya Rombo na jamii ya Tanzania katika kukumbushana masuala ya VVU na ukimwi. Kwa leo, kwa muda huu mchache, tutapenda kushirikiana nanyi kuhusu hali halisi ya maambukizi ya VVU na ukimwi, lakini pia tutaelezwa kwa kifupi vipimo vya awali vya mtu kujipima mwenyewe, kipimo cha kutumia maji yaliyoko kwenye fizi, lakini pia kuna kipimo kipya cha kujipima mwenyewe cha damu. Kwa kuanza, kama sisi Tanzania tulipo kama nchi nyingine katika kutekeleza masuala mazima ya VVU na ukimwi, tunatekeleza kwa kufata malengo ya kimataifa. Malengo hayo ni kutekeleza 95-3. Tunaposema 95-3 ni malengo yaliyowekwa ambapo ifikapo 2025, 95 ya kwanza ni kwamba kuna jamii ya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi lakini bado hawajajitokeza na kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na 95 ya pili, kwa wale watakaokutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi waweze kuanza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi mapema. Na 95 ya tatu ni wale wanaotumia dawa ambao wamekutwa na maambukizi kutumia dawa kwa ufuasi mzuri ili waweze kupunguza kiwango cha virusi vya ukimwi kwenye damu. Kwa hiyo katika kutekeleza haya malengo ya kimataifa ya 95-3 kuna tafiti mbalimbali zinafanyika. Kuna tafiti ya kwanza ilifanyika mwaka 2016 na 17 ambapo kiwango cha maambukizi kwa nchi yetu kilikuwa asilimia 4.9. Lakini kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa huo mwaka wa 2016-17 tulikuwa na kiwango cha maambukizi asilimia 2.6. Kwa wilaya yetu ya Rombo tulikuwa na kiwango cha maambukizi asilimia 1.2. Tunaposema asilimia 1.2 ni kwamba ukipima watu 100 lazima ukute mtu mmoja ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na tunaposema asilimia 4.9, unapokuwa na watu 100 wanaopimwa, watu 4 mpaka 5 watakutwa na virusi vya ukimwi. Sasa basi, baada ya tafiti ya mwaka 2016-17 ilifanyika tafiti nyingine mwaka 2022-2023. Hali Halisi ya tafiti iliyofanyika mwaka 2023, kiwango cha maambukizi ya ukimwi kwa Tanzania ilikuwa asilimia 4.5. Lakini kwa kufuata zile 95 3 nilizosema kuwa 95 ya kwanza, kuna watu wanaohisiwa kuwa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi kwenye jamii zetu, lakini hawajajitokeza na kupimwa kugundulika hayo maambukizi ya virusi vya ukimwi. Katika hiyo 95 ya kwanza, kwa tafiti ya mwaka jana tumeweza kufika kwa nchi yetu asilimia 82.7, na 95 ya pili tuliweza kufikia asilimia 97 kwa wale walioanza dawa ya kufubaza virusi vya ukimwi, na 95 ya tatu ambao ni wale wanaotumia dawa kwa ufuasi mzuri tumeweza kufikia asilimia 94. Sasa basi ni kwamba kuna asilimia 17.3 katika ile 95 ya kwanza ni kwamba watu hawajajitokeza kwa uoga, kwa hofu kupimwa ili kugundulika kuwa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na tukiangalia katika hizo tafiti iliyofanyika mwaka 2023 kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro, kiwango cha maambukizi kilipanda kutoka asilimia 2.6 kwa ile tafiti ya 2016-17 kwa mwaka jana ikafikia asilimia 4. Yaani kati ya watu 100 wakipimwa 4 wanakutwa na maambukizi ya ukimwi. Na mkoa wetu wa Kilimanjaro umekuwa ni kati ya mikoa 10 ambako kiwango cha maambukizi kimepanda. Sasa basi tukiangalia pia kwa wilaya yetu ya Rombo, kama tunavyojua wilaya yetu ya Rombo iko mpakani na tuna mwingiliano mkubwa wa jamii. Kwa hiyo kila tunapopima watu wanaofika katika vituo vyetu vya huduma, ambako tuna vituo vya huduma vinavyotoa huduma ya upimaji 47, tunapata wateja au watu wanaogundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi kiwango cha chini kuanzia 70 mpaka 100, ambako tunasema ni wateja wapya wanaogundulika na virusi vya ukimwi. Na ukichukua takribani kwa mwaka tunapata wateja wapya 300 mpaka 350, wale ambao wameweza kujitokeza na wale waliofika hospitali wakagundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivyo basi tukiangalia kwa hizi takwimu fupi, bado maambukizi yapo, na njia kuu za maambukizi katika jamii zetu zote Tanzania, Rombo na Kilimanjaro, njia kuu bado ni ile ya kufanya ngono isiyo salama. Njia ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, hii ni njia ambayo imefanikiwa kwa sababu mama anapokutwa tu ana ujauzito, anapofika vituo vya tiba kliniki, hupimwa na kupewa ushauri mapema na kuweza kuanza dawa mapema ili asimwambukize mtoto. Na tukiangalia katika takwimu zetu, mtoto anayegundulika kuwa na maambukizi au anayepata na maambukizi utakuta ni yule mama ambaye hakuwa mfuasi mzuri wa dawa, ambapo hakufata ushauri mzuri kwa watu wa huduma waliomweleza. Kwa hiyo unakuta mara nyingi mama anapopata ushauri anazaa mtoto ambaye yuko salama. Na tukija kwenye njia ya damu, sasa hivi damu nyingi zinazopimwa sasa hivi hakuna mgonjwa anayewekewa damu ambayo haijapimwa. Damu zinapimwa kwenye vitengo vya damu salama ndipo mgonjwa aweze kuwekewa. Kwa hiyo bado tunabaki kwenye njia ile ya maambukizi ya ukimwi. Njia kuu ni njia ya ngono isiyo salama kwenye jamii zetu. Tukija sasa kwenye hawa watu ambao wanagundulika na virusi vya ukimwi, faida yake na wale ambao wamepimwa wakagundulika hawana. Mtu unapopima ukajua afya yako kuwa hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi, inakusaidia wewe kupanga mipango yako na kuepusha zile tabia hatarishi zikiwemo ulevi wa kupindukia, Kwa vijana wale wanaotumia madawa ya kulevya, kwa sababu tunajua ukiwa na ulevi wa kupindukia au madawa ya kulevya huwezi kuwa na maamuzi sahihi ya kutafakari hapa kuwa kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia utajipanga kuweza kuishi maisha kama ya kuweza kumpendeza Mungu, na kwa wale wanandoa kuheshimu ndoa, na wale vijana ambao hawajafikia umri wao kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ili paka pale watakapoweza kutimiza malengo yao na kuweza kupata mwenzi wake na kufunga ndoa. Na ambapo pale tunawashauri ni vyema kabla ya kufunga ndoa mpelekane kwenye vituo vya huduma, mpate ushauri na saa, mpime ili muweze kujua hali yenu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia kwa wale wanaogundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, pia ni njia nzuri, umeshajua sasa unaanza maisha mapya ya kuweza dawa mapema na kuweza kufubasa virusi vyako mapema. Na pia kuna wale ambao unakuta wamefika na magonjwa nyemelezi, uweze kupata matibabu kwa magonjwa nyemelezi ambao wamekutwa nayo. Lakini pia kwa wale kina mama wajawazito ambao wamewahi kliniki, wakikutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wakianza dawa mapema, uwezekano wa kumwambukiza mtoto unakuwa ni mdogo. Lakini pia katika kuanza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, yule anayegundulika kuwa ana virusi vya ukimwi, kuna vituo 11 kwa sisi wilaya ya Rombo, lakini nchi nzima vituo viko vingi na mtu anakuwa huru kupata huduma katika kituo chochote ili aweze huru katika kuweza kutumia dawa na kuwa mfuasi mzuri wa dawa. Lakini kabla ya kuanza dawa, unapopewa ushauri na saa kwenye kituo cha tiba na matunzo, utapewa ushauri wa kuanza dawa kwa sababu hizi dawa ni kwa maisha yako yote. Lakini kabla ya kuanza dawa, utapimwa kinga ya mwili, utapimwa damu kuangalia wingi wako wa damu, utapimwa hali yako ya figo na hali yako ya ini kabla ya kuanza dawa. Na unapoanza dawa, utaanza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwa miezi 6. Baada ya miezi 6 utapimwa kiwango cha virusi vya ukimwi. Ukishapimwa kiwango cha virusi vya ukimwi, kwa sababu kipindi ambacho umegundulika ukiwa mteja mpya, utakuwa unaenda kliniki kila mwezi. Lakini baada ya miezi 6 ukigundulika kuwa kiwango chako cha virusi vya ukimwi vimefubaa, utapata nafasi ya kutumia dawa kwa miezi 3. Utakuwa unaenda kliniki kila baada ya miezi 3. Na baadaye ukiwa umeendelea kuwa mwanakondoo au mfuasi mzuri wa dawa, ukipimwa tena baada ya miezi 6 ukakutwa bado virusi vimefubaa, utaenda kliniki mara 2 kwa mwaka, kila baada ya miezi 6, yani mara 2 kwa mwaka. Lakini pia kumekuwa na wimbi la kuchanganya kuwa unapoanza dawa unapimwa kinga ya mwili, tunaita CD4, ili kuangalia kinga yako kabla ya kuanza dawa iko kiwango gani. Lakini pia unapoanza dawa utaanzishiwa pia dawa za kukinga kifua kikuu kwa miezi 3, kwa sababu kipindi cha nyuma tulipoanza miaka ya 2000 huku wagonjwa wengi walikuwa wamekufa kwa kutokana na kifua kikuu kama gonjwa nyemelezi, kwa sababu kulikuwa hakuna dawa kinga kwa kipindi hicho. Kwa hiyo sasa hivi unaanza dawa kinga kwa miezi 3, alafu unaendelea na dawa zako za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi kumekuwa na wafuasi au tunasema wale wanakondoo ambao huwa wanasaliti ufuasi wa dawa. Sasa madhara ya kutokuwa mwanakondoo mzuri au kutofuata ufuasi wa dawa ni kujenga usugu wa dawa. Kwa hiyo tunashauriwa sana na kila kliniki wanapokuja wateja wetu, somo kubwa ni ufuasi wa dawa ili dawa zisije kuwa sugu, kwa sababu kuna dawa za hatua ya kwanza, dawa za hatua ya pili. Kwa hiyo ni vema mtu akawa mfuasi mzuri wa dawa ili akabaki kwenye dawa la kundi la hatua ya kwanza.
Kwa hiyo tunashauri jamii na tunaendelea kutoa elimu kwenye jamii, tuepuke uoga wa kupima kujua hali yetu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ili tuweze kupanga mipango yetu ya baadaye. Na kwa hivi sasa, kutokana na kuwa watu wamekuwa waoga, kama nilivyosema awali, vimeletwa vipimo vya hatua ya awali ambapo jamii unajipima wewe mwenyewe. Sasa hivi kimeongezeka, kilianza kipimo cha kujipima kwa maji yaliyoko kwenye fizi, sasa hivi kuna kipimo cha damu. Ukishajipima hichi kipimo, utapewa ushauri kwa yale majibu ambayo utakayoyapima ili uende ukapate kwenye kituo cha huduma. Basi napenda kuwashukuru, niweze kumkaribisha mwenzangu aweze kuwaelekeza kwa ufupi hizi aina mbili za vipimo vya awali ambapo tumeletewa ili kuvutwa na kuondolewa woga na mashaka katika kuhamasika kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi.